Saidia mpaka sisi kuvuka hatua yenu nusu fainali kwenda fainali. Mechi ilikuwa ni ngumu, ilikuwa mechi tafu, ukizingatia pia baadhi ya wachezaji wangu walikuwa kwenye mitihani, kwa baada kutoka kwenye mitihani kuja kujiunga kipindi cha pili. Kwa hiyo timu ilikuwa ishaelemewa muda mrefu. Kwa hiyo kiufupi tu Teko mechi ya leo alituzidi mbinu. Walituzidi mbinu, mikakati, ndio maana mpaka tukafunga mechi 1-0. Lakini kwa kujituma wachezaji moja mmoja imepelekea sisi kumaliza mechi kwa goli 1-0 na tukafuzu kwa njia ya aggregate.
Mnaenda kukutana na mpinzani mgumu tena, ni Musti ambao wako finali. Unaizungumzia?
Musti ni mzuri, lakini pia ajue anakutana sisi ni wazuri zaidi yao, sababu tumeshakutana nao Musti mara nyingi na hajawahi kupata ushindi kwetu sisi, kuambulia sare au kuwafunga. Kwa hiyo nao wajipange vile vile, wanakutana na timu bora, timu bora na waje na mbinu nyingi za kuifunga TIA, sababu TIA uwanja wowote lazima tupate matokeo. Kwa Musti sisi hatuwaogopi, wajipange tu vizuri, lakini wana timu nzuri, lakini kwetu sisi tumewazidi uwezo, mbinu na mikakati. Kwa hiyo tu mimi naomba tu Musti wajipange vizuri kisaikolojia pia. Kukutana na TIA ni timu bora Mbeya hapa.
Sawa, shukrani sana kocha na kila la heri katika maandalizi.
Asante sana.